Atausema uchafu. Na mimi niliwahi kumuuliza Harmonize, mmewahi kununua tuzo zote mlizokuwa mnapata? Amesema tumenunua. Wakati nipo upande kule tumenunua.
Kwa hiyo ina ukweli, ina
Kakili.
Labda
ukweli, ina ukweli.
She ana mimi nilimuuliza Harmonize.
tuzo gani ambazo
Nisikilize basi. Nilimuuliza Harmonize, wakati upo upande wa pili, mliwahi kupanga kukaa kikao cha kununua tuzo? Akaambia zaidi ya mara 10. Na tuzo tumenunua nyingi, ndio maana sasa hivi nafanya nataka. Unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na samahani, naomba niongezee swali.
Ngoja nimalize sasa. Umeniuliza swali mama, hutaki nijibu.
Sawa, endelea, endelea.
Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba mziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya unacheka mwenyewe, ndio alichokuwa anafanya. Akajiuliza kwani nilikuwa nafanya ujinga, kwa hiyo nimetoka zangu nipo zangu huku, sitaki hivyo vitu, kavikataa.
Lakini tumeona chuma cha Makonde tumeona.
Naomba nimalizie kaka. Pengine hii ndio sababu ya Harmonize kuandika kwenye ukurasa wake kwamba hayupo katika tuzo za aina yoyote.
Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku.
Okay?
Anataka kuwa real.
Sawa.
Katika maisha ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha. Lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako. Leo nilikuwa nimeingia studio kwenda kuimba nyimbo. Vijana wetu wanaangamia na madawa ya kulevya, wazazi wao wanafurahia na matumizi ya kulevya. Hiyo naitoa inshallah, Mungu akinijalia, Ijumaa nitaiachia. Nitachia audio. Hii ni Bongo Flava, mimi hapana simbi. Ni Bongo Flava. Kwa hiyo nitaiachia, naomba muendelee kusikiza leo tena Clouds FM. Ijumaa nitaiachia pale. Alafu video namsubiria Harmonize aje kwa sababu nifanye naye video na aweke hela.
Kuna mpenzi wake Brianna kule wanakula bata.
So far tumemwona Harmonize sasa hivi yuko katika mahusiano mapya na mwanadada Abriana.
Okay.
Jamani, mbona combination?
Unamshauri nini?
Kikubwa ninachomshauri Harmonize, ametuletea shemeji, amemuonyesha watu tumeona kweli ni chuma katika maisha yake, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama yule. Ehe, yule hajawahi kupata mwanamke full package.
Ah, bwana Mwijaku, unabadilika sana ndugu yangu.
Mwanamke full package yule. Kaenea booms, nyuma, rangi, kisura, mdomo.
Okay.
Sema zile sajali moja.
Kwa hiyo mimi na wewe naye kafanye. Kikubwa nimwambie tu Harmonize ameamua kumweka wazi mwanamke wake, ila kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania tumuombe atusaidie mwanamke kidogo ajistiri, kwa sababu anachofanya vile anaharibu ndoa za watu.
Wolper. Okay.
Kuna watu wakiwa na wapenzi wao sasa hivi wanavuta hisia za mwanamke wa Harmonize.
Unaposema full package unamaanisha kwamba yake hakuwa full package.
Jackie nani?
Wolper.
Jackie Wolper.
Au Kajala.
Walishindwana, maana ukiwa sio full package maana hamwezani kitabia. Kwa hiyo tabia walishindwana.
Na Kajala je, ambaye ni mshikaji wako pia Kajala.
Kajala ni mshikaji wangu, inabidi ajifunze kutokana na makosa.
Haiko full package naye.
Alichezea bahati, mtu kaichukua.
Okay, hapo.
Roho inamuuma. Unaona sasa hivi anapapatika. Wewe toka lini ukaambia eti oh, mimi sina ex huyo mtu nilikuwa nimejifunza usiingie sehemu ambayo unahusika wewe. Umelala na Harmonize mara 22. Leo useme huyu sio ex wangu, umeona wapi?
Unajua
Mimi Harmonize lazima anambia anifichi. Hata huyu mzungu mimi mtu wa kwanza kuongea naye ni mimi. Nyinyi mmechelewa kumjua. Mimi mtu wa kwanza Mwijaku kutoka nimempata mzungu tayari mara 9.
Okay.
Mimi hanifichi kitu, Harmonize hanifichi kitu. Na mimi ni miongoni mwa mtu nawaambia siku ya kwanza tumia mpira, siku ya pili tumia condom, siku ya tatu tumia condom, siku ya nne nenda kampime. Baada ya mwezi mmoja nenda kavu, nataka mtoto. Pale nimwambia jitahidi umzalishe.
Mpya mara ngapi?
Mpya mara 9.
Okay, Mwijaku stories kwenye mpenzi wake Harmonize wa zamani ambaye ni Sara. Inasemekana alikuwa na mkwanja kweli kweli. Sema watu kama wanahisi.
Wewe nani kaona alikuwa na mkwanja bwana? Inasemekana mkwanja ni Harmonize, kijana ambaye anajituma anafanya kazi. Usiseme Sara ana hela, ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizolipa WCB zilitoka kule.
Ni za kwake, alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui Sigara, wale Embassy, walikuwa hebu angalia na mihela yote na mjumba upo kule mwingine Madale
Kauza nyumba. Aliuza hadi nyumba.
Jembe Jembe alipa milioni 100.
Mgorofa. Sijui unajua, lakini mimi najua investment watu walikuwa wamewekeza kwake, walikuwa wamewekeza hela nyingi.
Jembe ni jembe na hela.
Kikubwa mimi na nyinyi tuungane, kesho tukiende tukampokea Harmonize. Mnasemaje?
Ijumaa
Ijumaa tukampokee.
Ijumaa. Okay, sawa. Swali ni kwamba Ibra amekuja lakini Mac Voice amekuja muda mfupi sana ameweza kuwa katika tuzo, lakini pia kwenye stream Mac Voice kama ana stream nyingi kuliko.
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri.
Au ananunua.
Nimpongeze kwanza Rayvanny. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Rayvanny kwa tukio lake kubwa alofanya. Rayvanny alimcheki. Jamani, mbona mnanirukia mbio mbio? Rayvanny nampongeza kwa kumtafuta Ibra na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibra katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibra nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze Rayvanny na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikuficha nini Rayvanny na Next Level itakuwa.
Yaani tayari akishaona opportunity amefanya, na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba perform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? Mac Voice. Mac Voice amtambulishe pale, Mac Voice aimbe nyimbo zake 3 4. Mimi nikamwambia Ibra, usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutampost yeye na Mac Voice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibra kupokea wito na Rayvanny kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo. Lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule Hunga katika tuzo za MTV Mama, MTV ni Mwafrika wa kwanza unajua eh.
MTV.
Ndio.
Hatuona DC akifanya chochote basi hata kuimpress kwa sababu kwamba ni DC ni kijana ambaye una impress vijana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hatujaona ukipost ile DC
Kwa sababu tukio la perform kule na tukio la kuomba kufanya show kwa Ibra ni tukio la kuomba show kwa Ibra ni kubwa kuliko la kule. Kwa sababu hili ameonyesha uzalendo wa ndani. Wanasema charity begin at
At home.
home.
Of course. Pongezieni vitu vya ndani kwanza, vile vya nje vinafuata.
Lakini ile ni kubwa zaidi.
Hii ni kubwa zaidi uzalendo, ndio maana kila siku tunapiga kelele uzalendo kwanza.
Sisi tunataka kwenda next level.
Hapana, next level haiwezi kufika kama ndani hamna peace of mind. Yaani kama ndani hamna umoja huwezi kufika. Ndani ukiwa na umoja tutapata wasanii wale wengi. Kwa hiyo tumpongeze kwa tukio alilofanya ni kubwa. Msanii wa lebo fulani, lebo mbili zimeenda kuomba kufanya show kwenye lebo moja. Ni jambo la kujivunia.
Hivi hiyo inaonyesha kwamba Rayvanny ameondoka WCB au?
Ndio maana nimetaja lebo mbili kwenda kuomba kwenye lebo moja. Rayvanny anawakilisha WCB, Mac Voice anawakilisha Next nini? Next Level.
Next level.
Wameenda kuomba Konde Gang kwa Ibra kwenda kuperform kwenye show yake. Ni jambo la kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitampost Rayvanny. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini huko Hungary bado.
Okay, sawa.
Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Show sio kesho kutwa, tarehe 27 leo.
Tunakaribia.
Hata nini, hata ratiba hujui, tarehe 27 leo. Zenu ukiona nataka kufanya biashara, mnapewa mialiko, mnakuja kwa wingi namna hii. Inatia moyo, tutapiga hatua. Hongereni kwa hili waandishi.
Bana, wakati unafika hapa bwana, kila mtu amekuwa DC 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 DC. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema DC ana ukubwa huo.
Inawezekana kila mtu na fikra zake. Unajua kila mtu huwezi kumzuia mtu mawazo yake, upeo wake alipofikiria. Ndio maana kuna tofauti. Wao watu ulioanza nao darasa la 7 sio ulioanza nao form 1. Kuna wengine wanaishia njiani. Kwa hiyo pengine upeo wako kufikiri umefikia hapo, lakini no way out. Unapomuona DC Mwijaku hakuna namna, tayari ni lidubwasha likubwa. Lidubwasha likubwa ambalo linategemewa katika taifa hili. Mimi nichukue nafasi hii kwanza niwaambie tu waandishi, kwanza nimpongeze Rich Mitindo. Wakati tuko ndani nilimwambia Rich Mitindo, wakitokea vijana mtandaoni au barabarani wakikwambia wewe unalelewa, nyoosha mkono waambie ndio nalelewa. Kwa sababu huyu ni mfano wa vijana ambao tumeshasikia vijana wengi, unasikia fulani analelewa, fulani analelewa, fulani analelewa, lakini hatuoni maendeleo. Yaani yeye kama mtu utatokea utasimama utasema Rich Mitindo unalelewa. Mimi nimemwambia kubali nalelewa, kwa sababu ni kijana ambaye umeonyesha mafanikio. Kwa sababu wapo watu wengi wamepitia maneno kama hayo, maneno ya kashfa kama hayo, unalelewa, lakini hakuna maendeleo alofanya. Lakini mwangalie huyu kijana ametulia, anamheshimu mwenzie, anaheshimu kazi yake, anaheshimu karia yake. Leo amefanya kitu kikubwa hichi. Kwa hiyo akitokea mtu kumrudisha nguvu nyuma, kumwambia Rich Mitindo unalelewa, hatakiwi kupambana kwanza kusema mimi silelewi, sijui mimi, hapana. Mwambie mimi nalelewa, nitafutie mwingine alolelewa, alofanya maendeleo kama yangu. Unaweza ukalelewa, hela zako zinaishia baa. Unaweza ukatunza hela zako zinaishia mtaani. Unaweza ukatunza hela zako zikaishia kwa wazazi wako. Lakini yeye kama kweli analelewa na pesa zake amefanya maendeleo, ni mwanaume anatakiwa kuheshimiwa.
DC.
Kwa sababu wanaume wachache sana wanaweza kuanzisha kampuni na ikasimama. Wanaume wachache wanaweza wakafanya jambo likasimama, hasa kwa umri wake. Ukimwangalia Rich Mitindo bado balehe hata tatu hazijapita. Wewe ukimhagi ananuka shombo ya mama, ziwa la mamake, kwa sababu bado hana Christmas nyingi. Lakini angalia vitu anavyofanya vikubwa. Ana dream kubwa katika nchi hii. Na nisikufiche, mama yetu anatuambia, Mama Samia anatuambia watu wafanye kazi. Ukiambia unataka kumuunga mkono, sio unakaa kwenye mtandao wa kijamii Instagram unapost picha ya mama unafikiri pale ndio unaonyesha unamuunga mkono mama. Hapana.
Sawa.
Mama anaungwa mkono hivi kama Rich Mitindo anavyofanya kazi.
Sawa.
Mama anataka vijana watu, usinikatishe. Mama anataka vijana wote wafanye kazi. Sio unakaa una umaarufu wako, una jina lako, unampost mama, unafikiri unamsupport. Mama hahitaji support ya aina hiyo. Rais anataka support ya kufanya kazi. Rich alivyofungua ofisi hii analipa kodi.
Akilipa kodi anaweka ajira, kuna vijana wanaajiriwa. Ukiacha vijana wanaoajiriwa na wao wanawalea familia zao majumbani. Kwa hiyo kikubwa alichokifanya ni tumpongeze. Huyu ni miongoni mwa vijana wanaolelewa na wanawake waliowazidi umri lakini wamefanikiwa.
Sawa bana Mwijaku, tuzungumzie Dodoma. Kwenye show ya Sayona Harmonize aliwahi kuzungumzia kuhusiana kumpa Jackie milioni 30 na nini. Lakini pia Harmonize aliendelea pia kusema kwamba hela alompa Jackie ndo alienda kumpa Rich. Kipindi hicho Rich bado yuko China. Do you think hii hela, ile hela alompa Harmonize milioni 30 ndo hii?
Mimi nimekaa karibu na Rich. Ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikimfahamu Rich muda mrefu. Maneno mengi husemwa, lakini Rich anajituma.
Nasema mwanao.
Nakuja nisikize nakwambia basi, Rich anajituma. Rich mpambanaji. Rich ameanza kuuza, kufanya biashara, anakuwa anauza nguo, anavaa, anaiposti, mtu akitaka anamuuzia, anavua. Kaanzia kule. Wanasema walikuwa sijui wanaitwa watu gani, kuna mawinga.
Mawinga.
Ameanzia kwenye mawinga. Akaja akaanza baada ya kutoka kwenye mawinga akaona mbona watu wananikubali, akasema ngoja nitafute eneo goli. Katafuta goli. Kapambana, watu wanaenda kununua nguo, wananunua jeans, wananunua mashati. Useme leo ametegemea mtoto. Inawezekana pengine pesa yake imeenda sehemu nyingi, lakini sio kwa Rich. Kwa Rich nanyosha mkono na kukatalia. Nimemwona kijana anapambana, alikuwa anapaka poda, nikamkataza Rich, acha kupaka poda. Acha kupaka poda, jiwekeze kwenye biashara. Amewekeza kwenye biashara. Angalia mafanikio aliyofanya. Duka dogo lakini lina vitu vizito ndani. Watu wazito wamekuja, mmeona wabunge wamekuja hapo wazito. Kwa hiyo jinsi gani wanaonyesha wanamsapoti kijana ambaye ameamua kufanya kazi. Kwa hiyo maneno yanawezekana akawa mengi. Mnamwache Jackie sasa hivi ametulia, kwa sababu huwezi kukataa nyuma ulipopitia. Ni sio dhambi. Kweli ndugu yangu, swaiba wangu Harmonize alipita, alijiweka. Ni kawaida kwenye maisha kupita, kwani ni tatizo? Wewe umepita kwa watu wangapi? Kuna wengine umepita kwao hawamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Yeye kapita sehemu na raha katika maisha. Ukimwacha ex wako alafu anafanikiwa katika mahusiano yake, wewe unaonekana una faida. Ulimtunza, ulimlea, ulimpa ethics za kuishi katika mahusiano. Kwa hiyo tumpongeze kwanza Jackie kwa kufanya selection nzuri. Alimchagua Rich kwa sababu mtu ambaye anamudu, anaweza kamkanya akakanyika. Rich unaweza ukampigia simu saa 8 usiku anapokea, na unamsema anakwambia bwana sawa, nimekuelewa. Sasa kijana gani mwingine maarufu unaweza ukamsema kama hajakurushia tusi? Kwa hiyo tumpongeze Jackie.
Harmonize.
Jackie tumpongeze, tumwambie kuwa amelea na amekuza.
Kwa bondi ambao wanayo Rich Mitindo pamoja na Jackie, unahisi Jackie ni sawa yeye kujibu watu kwenye mitandao ya kijamii?
Jackie nani pale nilikuwa naongea naye pale mkanikatisha, nilikuwa nataka nimwambie hicho, aache kujibizana na watu kwenye mtandao. Level yake imeshakuwa kubwa. Mama sasa hivi analea, anachokifanya kitabaki katika mitandao. Mtoto atakuja ataona, itakuja kuwa itilafu mbele, atasema mama, mbona ulikuwa unajitoa fahamu? Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi Jackie apunguze, asiwajibu watu, kwa sababu anapowajibu watu anamtengenezea mazingira magumu mume wake. Watu wanajiuliza kama Jackie huko anatujibu hivi, ndani huko inakuwaje? Sio anakuwa anapambana huko ndani. Kwa hiyo kikubwa tumuombee Jackie abadilike. Kama Rich ameamua kubadilika, nimemsema kuna vitu kadhaa kaviacha. Kwa hiyo hata Jackie najua hata hicho atakiacha. Mimi nimpongeze Jackie kwa maamuzi ya kumuongoza huyu vizuri. Ingekuwa mtu mwingine angeweza kumwambia nini Rich paka poda, paka poda njoo kae hapa salon dukani kwangu, anamtazama tu, lakini anamwacha.
Hivi kuna mastaa wanafanya hayo?
Rich anafanya shughuli zake, anafanya biashara zake, anafanya vitu vyake, yeye amekaa nyuma. Wataonana kama familia, baba na mama nyumbani wamerudi, bwana mimi nimechukua hichi, wewe umechukua hichi. Hicho ndo wanachojipongeza. Kwa hiyo tumpongeze Jackie. Wanawake wanaweza wakiamua wewe mwanaume ukiamua kubadilika. Rich aliamua kubadilika. Kiukweli na sio uongo, Rich alikuwa mchafu. No, hili ni mimi namfahamu Rich vizuri, lakini alikuwa hajapata mwanamke sahihi. Kampata mwanamke sahihi kabadilika. Rich alikuwa mwanamke asipite hapo. Enza ujana wake kamtongoza, si anapaka poda. Unajua mtu akishapaka poda, akipita kila mwanamke anamuona mzuri, huyu mzuri, huyu mzuri, mzuri. Kwa hiyo hili inaonyesha jinsi gani Jackie ametumia nguvu ya kumbadilisha na amebadilika. Tumpongeze. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kumpongeza pia Fred Vunjabei, tajiri ameonekana hapa, amekuja kaja kumsupport kijana ambaye na imani yupo naye too much money. Anaonyesha jinsi gani anathamini kijana yote mwekezaji mdogo. Juzi nilikuwa nawaambia Watanzania, Fred angekuwa na majivuni ni mwekezaji mkubwa katika taifa hili.
Ndio.
Kila mataasisi makubwa yanatamani kufanya kazi na Fred. Ukiona Fred anainua mguu anakuja kukusupport wewe, jua umefanya kitu kikubwa.
Fred sio kila sehemu anakwenda kusupport. Mimi mwenyewe nimpongeze, ni miongoni mwa matajiri mabilionea ambao wanajitokeza kwa vijana wadogo. Inatia nguvu, inatia morali vijana wengi kufanya biashara. Na mimi niwaambie vijana kokote wasi graduate from university, lakini ukiacha graduate, lakini na vijana ambao tayari wanapambana mtaani hawajapitia shule, wakifanya biashara wawaalike wafanya biashara wenzao waweze kupata exposure za biashara. Leo Rich Mitindo anaongea na Fred, wanabadilishana ethics za biashara. Hiki fanya, hiki usifanye, hiki fanya. Lakini sio unafungua biashara unaita vijana walionywa viduku, unaita biashara vijana wananywa poda, wanakaa dukani kwako tu wanapiga story.
Mbona wasema watu?
Si waseme, nawakumbusha vijana, waite watu ambao wanafanya biashara wamewekeza, waite watu kama kina Mwijaku, upe wao umepanuka. Mtu amesoma business administration anaweza kukupa ethics na mbinu za biashara yako kupanuka. Umesema ni jambo jema. Mimi kwangu Rich anachuma, akienda kwa Fred anachuma, lakini angaita wapaka poda hapa.